Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye hiki kipindi cha leo. Kipindi cha leo kitakwenda kukufundisha mambo mazuri sana ambayo yanahusiana na machale. Sijui umewahi kujiuliza ni namna gani machale yameweza kukusaidia wewe kufanikisha unayoyafanya au kutokufanikisha unayoyafanya. Au umewahi kujiuliza ni kwa namna gani kwa kudharau machale yako ni hasara kiasi gani umewahi kuzipata. Ungana na mimi mwanzo hadi mwisho wa somo hili, utaenda kujifunza vitu vingi sana vinavyokuonyesha faida za kutii na kufuatilia instinct zako, machale yako ambayo yanaweza kuwa sema kwamba machale yamekusaidia kuweza kufanikisha. Kaa na mimi mwanzo hadi mwisho, tuende pamoja kwenye kipindi hiki. Asante sana. Somo la leo ni very interesting. Linaongelea vitu ambavyo kabisa tunakutana navyo kwenye mitaa yetu na mazingira yetu ya maisha yetu ya kila siku. Na kila mmoja atarelate kwenye eneo lake la maisha yake. Kwa sababu leo ninakwenda kufundisha namna ambavyo machale yanaweza kukusaidia kufanya vizuri kwenye jambo lako lolote ambalo unataka kulifanya. Sasa kwa Kiswahili inaitwa machale, lakini na wengine wanaita instinct. Atakayetaka kuelewa instinct aelewe hivyo, lakini mimi ninachofundisha hapa ni kwamba machale yakikucheza yaheshimu. Watu wengi sana wameshindwa kuheshimu machale yanapowacheza na kutii. Unaweza mpaka baadaye vichache sana ambavyo umewahi kutii machale yako umefanya vizuri, lakini maeneo mengi sana watu hawataki, wanaamini kwamba machale huwa yanafanya kazi kwenye vitu vya mtaani tu, alafu wanaacha kuamini kwamba machale yanafanya kazi kwenye kila eneo. Yaani machale yanaweza kusababisha mpaka ukalala, machale yakakucheza ukaamka. Maamuzi mengi ya mafanikio huwa yanaongozwa na machale, yanaongozwa na instinct. Sasa watu wanachukulia tu instinct machale kwenye vitu vya mzaa mzaa tu, alafu pale ambapo ni serious hataki kuapply. Sio kwamba hayamchezi machale, machale yanamcheza lakini anayazima. Kuna mtu anataka kwenda kuchukua mkopo benki, machale anamcheza kwamba huu mkopo hautaweza kurejesha, alafu anayazima yale machale, anayazima na mkopo. Yaani mkopo, ukubwa wa mkopo ule na ile hela inampelekea mpaka anazima yale machale. Na yameshamwambia kabisa, huu mkopo ndugu yangu wewe huwezi kurejesha, utakusumbua. Lakini anaenda hivyo hivyo kwa sababu tu kuna fedha. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba jifunze kuyaheshimu machale. Machale yakikucheza, tii haraka sana iwezekanavyo. Kadri utakavyoweza kufanya kuheshimu instinct, kadri utakavyoweza kuheshimu machale yakikucheza, ndivyo ambavyo utaweza kufanikiwa kwa urahisi zaidi kuliko mtu ambaye anayapotezea au anayazima machale yanapokuwa yamemcheza. Iwe kwenye mahusiano, yakikucheza machale, mzee chomoka. Yakikucheza machale, ingia. Lakini sikiliza, Mungu ambaye ametuumba sisi wote tunaamini, ametuwekea hii hisia ya kutusemesha ndani yetu vizuri kabisa. Na bahati nzuri haikuwekwa machale ya kupendelea upande mmoja tu. Kuna machale anakuambia fanya, kuna machale anakuambia acha. Yapo yote mawili, yani machale anachezaga yote mawili. Bahati nzuri hayachezagi ya upande mmoja. Yaani hapo hapo hicho hicho kitu kimoja unataka kufanya, kuna anaokuambia fanya, alafu kuna nyingine inaweza kaja machale ya kukuwekea uoga, Utaweza wewe? Mbona ulishindwa jana na juzi na juzi na juzi ulishindwa? Lakini kuna ile strong instinct kabisa, ukikaa mwenyewe ukifikiri, unajua kitu nilishaambiwa inawezekana. Sio uliambiwa na mtu mwingine, wewe mwenyewe machale yako yashakucheza kwamba inawezekana. Ikifanya hivyo, amini hayo machale, amini hizo instinct, nyenyuka, nenda. Usiache kuamini machale yako, na yakitokea fanya maamuzi hapo hapo. Ukiyazima yanakubali, unazima tena, yanakuja tena, unazima tena, yanakuja tena, unazima zaidi, yanakuacha. Utakachokipata utakuwa umeshaungua, umeteketea. Ndio unakumbuka machale yako. Kwa hiyo kuna watu wameingia kwenye vitu ambavyo kabisa vinawaumiza. Hata hapa anaponisikiliza anaumia. Na machale yalishamcheza siku nyingi sana, toka, acha. Lakini kwa sababu alishaingia, yani wametumia msemo wa Kiswahili kwamba maji ukiyavulia nguo lazima uoge. Ndugu yangu, kuna mahali huo msemo hauapply. Vaa nguo faster, toka kwa bafuni. Yaani kuna mahali huo msemo hauapply. Sio kwamba kila maji ukiyavulia nguo lazima uoge. Nimependa kuna watu nadhani ni mzungu, yeye amesema kwamba, simfahamu jina bahati mbaya, lakini nafahamu msemo wake anaosema kwamba ukipanda treni inayokwenda uelekeo ambao sio uelekeo wako, shuka kituo kinachofuata. Usiposhuka mapema, gharama ya kurudi itakuwa kubwa mno. Huyu mtu anasema kwamba machale akikucheza haraka sana acha, au machale akikucheza haraka sana fanya. Ukiadharau, ukadharau machale, umeshajua hapa nilipoingia sio penyewe. Alafu kwa sababu tu ya mazoea, kwa sababu ya jamii iliyokuzunguka, kwa sababu ya marafiki zako, na wewe unajikuta unaenda tu. Machale anakuambia huko unakoenda sio kuzuri, ila kwa sababu marafiki zako wote unaona wanaenda, na wewe unaenda tu. Au umeona jamii ndicho inachofanya na wewe unafanya. Ndugu yangu, machale yakikucheza wewe, hayo machale ni pattern ya kwako. Kila mtu Mungu amemwekea machale yake. Ya kwako na ya kwangu ni tofauti. Mimi hata kurekodi hii video ni machale amenicheza. Akasema rekodi sasa hivi hiyo video. Nairekodi hivi na kurushia wewe unaiangalia. Lakini hakika kuna kitu kimeniambia fanya. Sasa haya machale naweza kuwa naongea hapa kwa mzaha na kwa utani kama hivi, lakini yana asilimia kubwa sana ya kuweza kufanikisha au kutokufanikisha maisha yako. Na hii natural gift ni zawadi ya kutoka kwa Mungu ambao kila aitwaye mwanadamu ameumbiwa. Hata mtoto mchanga yanaweza kumchaza machale kwamba sasa hivi mama anataka kuniacha, akaanza kulia. Anakuwa tunajiandaa, anakuwa anajiandaa, anajua hapa nataka kuachwa, inabidi nilie mama asiondoke. Anatii, anaanza kulia. Mwisho wa siku safari inaahirishwa, yeye ananyonya. Sasa ukishakuwa mtu mzima, mnaanza kufanya kazi kwa kutumia mazingira, kutumia social peer, social interaction, yani jamii inasemaje, watu wanafanya nini. Unasahau kutii instinct, kutii machare yako ambayo Mungu amekuwekea ndani yako. Hata maamuzi mazuri yawe ya kisiasa, hata kama wanakuambia watu gombea, gombea mwaka huu, gombea. Yaani wewe yaulize machale yako yakwambie ugombee kweli? Yakikucheza ya kuacha, acha.
Yakikucheza kugombea, gombea. Yaani hii ni natural gift, ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo inakwambia hicho kitu kinawezekana au inakwambia hicho kitu hakiwezekani. Ukiwa mtii, ukasikiliza haya machale, kama yakisema usigombee 2025, usigombee. Lakini usipotii, utateremka kituo ambacho kurudi gharama yake itakuwa ni kubwa sana. Utakuwa umetumia hela nyingi sana kwenda kwenye kampeni, utakuwa umeingiza watu wengi sana kwenye kukufuatilia na kukutaka kukusaidia, lakini kwa sababu hukutii machale yako utasingizia mambo mengine. Lakini ukirudi nyuma, ukijikaa, ukibaki peke yako, ukiangalia, unasema mbona nilijua kama mimi sitafaulu. Hakuna mtu ambaye hana hiyo uwezo. Hakuna mtu ambaye hana huo uwezo. Chochote unachotaka kukifanya, hata safari tu ukitaka kuianza asubuhi, lazima machale ya kucheza kwambia nenda utafika, au yakwambie hii safari nina mashaka, hebu subiri kidogo. Kuna watu wametii machale yakawaepusha na ajali. Hiki ninachokiongea sio historia, ni uhalisia kabisa. Mpaka na tiketi alikuwa nayo, pengine ndege au basi, lakini machale akamcheza, akapata kitu fulani kikamsababisha hakuenda. Ajali imetokea, yeye hajapata shida kwa kutii machale yake. Lakini kuna watu wanasemeshwa na machale usiende, bado anasema mimi lazima niende, tutaona kama utarudi. Kwa hiyo mambo kama haya ni ya kutii inapokuwa ni siongee kwa ajili ya kukutisha. Ninachotaka kuongea kwa kukujenga ni kwamba tujifunze kuheshimu na kutii personal instinct, yale machale ambayo yanakucheza kwamba hiki kitu unachokwenda kukifanya kitafanikiwa au hakitafanikiwa. Hii principle hauwezi kufundishwa vyuoni, hauwezi kuikuta hata unafundishwa mashuleni, hata ukienda chuo kikuu huwezi kufundishwa hii principle. Lakini kwa sababu umepata nafasi ya kunisikiliza, wewe unaweza kuwa ni shahidi kwamba maeneo ambayo machale yalikucheza ulifanikiwa au hukufanikiwa kulingana na namna alivyokucheza. Kama yalikwambia nenda unawini, ulienda na ukafanikiwa. Kama yalikuzuia na ukaacha, na kweli kuna aliyotokea na wewe hayakukukumba. Kwa mimi ninachojifunza kwenye kutii machale yanasababisha mpaka mimi niweze kufanya vitu vyangu kwa utaratibu ambao ni bayana na unaleta matokeo yale ambayo ninayaona yakitokea. Kuna watu tu kwa kutumia hofu ya maisha yanayofuata anaamua kufanya kitu ambacho kinamuingiza kwenye tatizo kubwa, lakini instinct ilishamwambia hilo ni tatizo, lakini yeye anafanya, anaacha kutii instinct, anaacha kutii machale. Sasa leo niko hapa nimerekodi hiki kipindi chote na kukuambia kwamba heshimu na utii machale yanapokuwa yamekucheza. Hii ni zawadi umepewa mwanadamu ya waye yote unayonisikiliza, ni zawadi umepewa ya kukujulisha mafanikio na yasiyotakiwa kufanikiwa. Nafsi yako inakujulisha. Hata iwe kwenye mahusiano. Kuna watu tayari wanafahamu kwamba haya mahusiano ya kibiashara au ya kijamii hayatafika. Tayari ulishaambiwa, alarm zishapiga, instinct machale alishakucheza kwamba haya mahusiano hayatafika. Lakini kwa sababu ya mazoea umeng'ang'ania.
Hautaki kushuka kituo kinachofuata. Jifunze kutii na kuheshimu hii hisia. Ni kama hisia, lakini inayo yenye sauti ndani yako kwamba hiki kitu kimefika mwisho, hiki kitu anza, nyenyuka toka hapo ulipo, kaanze kitu fulani, tii hii hisia. Kuna watu hii kelele imewapigia kelele kila siku, anza, anza, nenda, nenda, kila siku instinct hiyo. Machale anamwambia jamani, nyenyuka, nenda, toka. Anaangalia mazingira, anaangalia wanaomzunguka, anaangalia mfuko wake hamna hela, analala. Wao wanasema utapishana na gari la mishahara. Siku unakuja kunyenyuka, machale alishakataa, wewe ndo unanyenyuka sasa. Baada ya kufanya kila kitu kikashindikana, ndo unayakumbuka machale yako yalishapita sasa. Alafu wewe ndo unakumbuka kwamba mbona niliambiwa nifanye kile kitu. Ukienda ni wakati ulishapita. Nimefundisha somo lililopita la season kwamba kila kitu kina msimu wake, na machale yanapokuwa yanakusemesha huwa yanaongea kwa misimu. Hakuna kitu utafanya usisemeshwe na instinct. Hakuna. Pamoja na taaluma yako, pamoja na kuwa wewe ni mbobevu kwenye eneo lako, pamoja na kuwa kwamba unafahamu kupiga mziki vizuri, pamoja na kwamba wewe ni mwimbaji mzuri, lakini ni lazima usikilize instinct, ni lazima usikilize hiyo sauti ya ndani inasema nini. Nakuomba tu kama unanisikiliza na unatii haya ninayokuambia, kaa chini, jiulize ni mara ngapi umepewa signal, umepewa ishara na hiyo instinct na hiyo sauti ya ndani ambayo imekuwa ikikusemesha na ukaitii na ukafanya sasa inavyosema na ukaacha kufanikiwa. Wale ambao wameacha kufanikiwa ni wale ambao wameidharau na kuipiga chini na kufanya wanavyotaka wao, wakaachana na instinct, wakaachana na machale alivyowacheza, wakafanya wanavyotaka wao, wote wameangukia pua. Vinginevyo utalazimisha sana mambo. Sasa kuna watu wako kwenye hali mbaya, wako kwenye hali mbaya kibiashara, biashara imeshagoma, kila kitu kimeshakataa, lakini na hiyo sauti imeshawaambia hama au badili, acha, fanya hivi, hawaisikilizi. Lakini kuna mtu mwingine inamwelekeza namna nzuri ya kubadilisha, kufanya kile anachokifanya sasa hivi. Inaambia achana na hicho unachokifanya, fanya hivi. Inakuelekeza nafsi yako, inakwambia, kuna sauti inakwambia badilisha, fanya tofauti, lakini wewe unafanya kwa mazoea. Mwisho wa siku utajikuta umeishiwa cha kufanya, umebaki pale ulipo, umebaki na kitu kinaitwa majuto. Sasa kabla haijafikia huko, ninafundisha leo namna nzuri ya kutii hizi hisia ambazo tunaziita machale. Ukizitii na kuzifuata, ninakuhakikishia kabisa kwamba utapata matokeo chanya kwa aina yoyote. Kama imesema acha, unaacha. Kama imesema fanya, unafanya. Utayapata matokeo sahihi kulingana na namna ambavyo umeelekezwa na hii instinct. Kwenye maeneo yoyote yale ya maisha yako, hata kwenye kitu kidogo unachotaka kuanza sasa hivi, jaribu kusikiliza sauti ya ndani na kuelekeza nini. Hata kama ni safari unataka kuanza, jiulize, anza kujiuliza nafsi yako inasemaje. Ukifuata utakuwa unasikia mwongozo ndani yako, unasikiliza, unapata nguvu ya kufanya, unakuwa na assurance kwamba kitu hiki nina uhakika. Kuna watu wanakuwa na uhakika wa kufanya vitu vikubwa ambavyo ukiangalia kwa mazingira na hali haiwezekani, lakini anakwambia tu kwamba nimesikia ndani yangu Kwamba hiki kitu kinawezekana. Na kweli akifanya, sio kwamba changamoto hazitakuja, lakini kwa sababu kutakuwa na nguzo ya kupambana na zile changamoto ndani yake, kupitia ile instinct, kupitia yale maamuzi ambayo aliyapata thabiti ndani yake, inamsaidia kuweza kushinda majaribu yanayokuja. Na mwisho wa siku anafanikiwa kwa sababu ana kitu kinachomfanya asimame kama muhimili kusimamia yale maamuzi yake. Na hiyo huwa ni instinct, huwa ni ile nafsi ya ndani inayokuambia kitu kinawezekana. Hakuna mtu alikuja kuniambia kwamba anza kurekodi hizi video. Hakuna aliyekuja kuniambia hivyo. Nilisikiliza hiyo nafsi ya ndani, instinct yangu iliniambia anza kurekodi. Nikatii, nikaanza kurekodi. Leo ninaona watu wanatoa ushuhuda kwamba wamesaidiwa sana na video hizi ambazo nazifanya, kwa sababu ya kutii sauti ya ndani. Kama nikiongea kwa imani yangu, mimi nasema ni Roho Mtakatifu anakusemesha, lakini kwa lugha ya mtaani ni machale. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kwamba hebu tii haya machale kwa namna yote ninayokuambia. Kama ni kuingia, ingia. Kama ni kutoka, toka. Kama ni kuanza, anza. Kubadilisha, badilisha sasa. Sasa mimi binafsi kwa maisha yangu, ninapokuwa nikiendesha hata gari barabarani, yani machale, yani hiyo instinct ndio huwa zinasaidia hata kunavigate namna ya kuendesha gari yangu. Kuna wakati inaniambia sasa hapo vuka. Nisipoitii naweza nikajikuta kwenye foleni ya muda mrefu ambayo sikutegemea. Lakini kuna wakati nikitii hayo machale, nikatii kwamba sasa vuka, nikavuka, nikienda najikuta nimepita sehemu, nimepata wepesi wa barabara, nimepata wepesi wa njia, na hata foleni inaweza kawa ilikuwepo nyuma yangu mimi nisiipate, kwa sababu nakuwa nimetii yale machale ambayo ameniambia sasa nyenyuka. Nikinyenyuka kwa wakati pale, mpaka wanashangaa sasa wengine wanasubiri nini? Lakini kumbe wao machale yao hayajawacheza kutoka. Wao wanaweza katoka wakapata ajali. Kwa hiyo chochote ambacho nilikuwa nikifanya kwenye maisha yangu, maamuzi mengi sana ambayo nimekuwa nikiyafanya huwa yanaongozwa na instinct, yanaongozwa na machale. Kuna mahali huwa nafika, naweza tu nikapata machale kwamba hapa kuna mtu ananiibia kwenye biashara zangu. Nikishapata hiyo instinct, nikipata hayo machale, naanza kufuatilia mifumo yangu ya fedha. Na kweli bwana, unashangaa naibuka mtu anakuambia okay, kuna wizi uko pale, kuna wizi ule pale, unagundua mapema. Lakini usipotii ukapotezea, unasaidia watu waendelee kukuibia. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokana na machale kuweza kunicheza, yakaleta mabadiliko kwenye maisha yangu. Movement, kukaa, kunyenyuka, kuna wakati tunajisikia hapa ngoja nitoke niende mahali. Unapofika mahali kule unakutana na marafiki ambao hukutegemea kukutana nao. Lakini tu umesikiliza instinct tu inakwambia hebu nenda mahali fulani. Ukienda, ukifika mahali pale, unakutana na watu ambao wanakuconnect kwenye future yako, kwenye destiny yako. Unasema hivi, nisingesikiliza ile sauti, hawa watu ningewapata wapi? Kwa kumbe kuna mafanikio makubwa sana kwenye kusikiliza hizi tunaita machale, kusikiliza hizi instinct, kuzisikiliza na kuzitii. Sio kutu kusikiliza, kwa sababu watu wengi sana wanapata, lakini ile kutii ndio inakuwa shida. Kutii na kufanya vile ambavyo unajua, unaweza pia ukatii ukasikiliza alafu katii, alafu usifanyie kazi kile ambacho umekitii. Sijui sasa kwani utii au hiyo inakosekana utii, inakosekana utii hapo sielewi. Lakini ni kwamba ukiwa na uwezo wa kusikiliza ile instinct, machale yale akakucheza, ukanyenyuka ukaambia sasa hivi hebu nenda mahali fulani, nenda kanisani, nenda msikitini, nenda mahali fulani, unasikiliza, unaenda. Ukienda unashangaa unakutana na jamii ambayo inakubadilisha kabisa mtizamo, inabadilisha kabisa vitu unavyofanya. Hata wakati mwingine kusikiliza hizi video, Kuna mtu tu ni machale amemwambia ingia YouTube. Akiingia YouTube anakutana na hii video. Anasema aisee, kwani machale amenicheza. Nimepata kitu cha kunibadilisha maisha yangu. Kwa sababu naamini kabisa kwamba hii kitu huwa haiongelewi na haifundishwi mahali popote. Pengine hata utakaa uipate mahali popote, usearch kwamba machale ni wapi ameweza kukusaidia. Nadhani hii ndio video ya kwanza na ambayo hutapata nyingine tena kukufundisha kitu kama hiki. Lakini nakuhakikishia imebeba uzito mkubwa sana wa mafanikio yako na kutokufanikiwa. Ukiyatii machale kwenye mambo yote unayoyafanya, hata kula tu. Kuna wakati nakwambia sasa anza kula. Acha. Shiba, hata kama hujashiba nakwambia shiba. Haujui anachokuepushia. Kwa hiyo ni lazima kuwa msikivu na mtii wa instinct wa machale yetu. Tukiwa tuna, hata kuna kazi ambazo umeziomba, umeomba kazi mpya, umeomba kazi ya ajira mahali, jitahidi usikilize machale anasemaje. Jitahidi sana usikilize. Usipotii ukaenda kwa sababu ya shida zako, ndo zinaenda kuongezeka huko. Lakini ungetii tangu mwanzo, ungebaki na shida hizi chache na ungepata mpenyo wa kutoka baadaye. Kwa hiyo kuna watu wamejidumbukiza kwenye matatizo makubwa sana ambayo yamewafanya wakae huko kwa sababu ya kutokutii instinct. Lakini ukitii instinct inakwambia unaweza kukuta mahali upo hata malipo sio makubwa kivile, yani hayafanani na vile unachokitaka, lakini instinct inakwambia baki hapo, unabaki. Ukitii unashangaa kila kitu kinafunguka, kuna kitu kinafunguka, kuna kitu kinafunguka, kuna kitu kinafunguka. Nakumbuka mwaka 2009, 2010 nimemaliza law school. Nilipata kazi sehemu tatu. Baada ya kufanya internship kidogo na kujitolea, nikapata kazi ghafla. Nilifanya interview sehemu tatu tofauti, zote nikapata. Moja leo nataja hapa, moja ilikuwa na mshahara wa shilingi 800,000, moja ilikuwa na mshahara wa shilingi 600,000, na moja ilikuwa na mshahara wa milioni 2.5. Kwa kutaja tu hivi, mtu yoyote yule angeenda kwenye milioni 2.5. Lakini instinct zangu ziliniambia nenda kwenye 600,000. Nikaacha 800,000, nikaacha milioni 2.5 kwa mwezi. Na hii sio story. Na barua ninazo, anataka kuona ushahidi za kuitwa na mshahara. Nikaenda kwenye 600,000. Nimekaa miezi karibu 6-9 pale. Mshahara wa milioni 6, wa 600,000 ukatoka ukaenda milioni 1,800,000 mara tatu. Na baadaye ukaendelea kukua, ukaendelea kukua, ukaendelea kukua. Na ikanipa nafasi ya kuwa mimi niliye leo. Kwa hiyo inawezekana hata sikupata fedha nyingi kule, lakini nilitengenezwa kuwa mimi niliye leo. Kwa hiyo ninaamini sana kwenye machale. Inawezekana hata sio thamani. Watu ambao wanaangalia sana value, wanaangalia sana hela. Hela huwa ni matokeo tu. Unasahau kuangalia kitu cha msingi ambacho ni instinct, ni haya machale. Yakikwambia baki, unabaki kwenye mbegu ambayo itakuja kuzaa kitu kikubwa sana. Alafu wewe unaweza kukimbilia kwenye kitu kilichomea tayari. Unaacha mbegu ambayo ingekuzalia vitu vingi, unakimbilia kwenye kitu ambacho kimeshamea. Kwa sababu unakuwa umeangalia tayari matokeo yale ambayo unayataka, lakini hautaki kupita kwenye mchakato. Ila instinct, kwa sababu ni kitu sahihi na huwa ni kweli siku zote. Yaani machale huwa hayadanganyi. Mimi ya kwangu, labda ya kwako wewe unanisikiliza, lakini angalau ya kwangu mimi hayajawahi kunidanganya. Kuna kitu kibaya naweza nikakifanya, lakini alishaniambia hicho ni kibaya. Alafu mimi kwa kiburi changu nikaenda kufanya, lakini ameshaniambia hicho ni kibaya. Kwa hiyo ninaamini machale yangu huwa hayajawahi kunidanganya. Kwa hiyo kuna mahali wamenipeleka, hata sasa, hata kufanya hizi video, hata kufanya hiki kitu, hata kurudia hii clip. Inawezekana ni addition na wewe hujui, lakini ni machale yamecheza kwamba rudia, fanya hiki kitu, endeleza hicho kitu hapo, na kupatia kitu ambacho ni kizuri pengine kuliko kote ulikowahi kusikiliza. Karibu sana, usiache kuwa na sisi, endelea kucheza machale ya kusikiliza video zetu zinazofuata ili uweze kufanya vizuri zaidi.